Sisi kama taasisi hatukubaliani mlemavu anafichwa ndani. Tunao walemavu wako serikalini na wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na wanafanya kazi nzuri kuliko tuliokuwa wazima. Hapa kila mmoja ni kilema, kila mmoja mlemavu hapa. Ulemavu sio lazima mkono uwe una au mguu una. Hata kumsema mwenzako ni ulemavu. Hata kumng'onga mwenzako ni ulemavu. Hata kumuongelea vibaya mwenzako ni ulemavu. Hata kufuatilia maisha ya mwenzako ni ulemavu. Kwa hiyo haiwezekani, ndugu zangu, Waheshimiwa ma-DC, dada yetu Keti, naomba mlibebe hili. Kuna watu wanaficha walemavu ndani, wanawaficha ndani. Kuna watu wanawapeleka kwa walemavu kwa waganga. Haitawezekana. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itashirikiana na chama cha walemavu ndugu zetu kuhakikisha watoto hawa wanapata haki wanazostahili. Hii ni awamu ya 6, sio awamu ya stori. Hata mimi kama sina cheo nikisema watu wanakufuatilia tu, ndio utajua mimi nani. Kwa hiyo mifumo yetu ni hiyo. Haiwezekani tukakubali watoto walemavu wanafichwa ndani, watoto walemavu wanateswa, alafu ukisema nini? Sina nyota. Haiwezekani. Nyota anayetoa ni Mwenyezi Mungu, bahati anayotoa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatoa onyo hilo sisi kama taasisi. Watoto hawa na haki yao, ukiwapeleka shule wanaweza wakasoma wakaja kukusaidia baadaye. Tunao walemavu hapa wako mawaziri, tunao walemavu hapa wako chuo kikuu, tunao walemavu hapa matajiri. Tena mpaka unashangaa huyu utajiri kaupataje? Kwa hiyo tuwape elimu, tuwape afya bora, tuwajengee mazingira sahihi ili kesho na kesho kutwa waje wasaidie familia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.